Huku mvua El Nino ikitazamiwa kushuhudiwa nchini mapema mwezi Oktoba, wito umetolewa kwa wakazi kwenye Tana River wanaoishi kando na kingo za mto Tana kuchukua tahadhari mapema za kujiepusha na mafuriko ambayo huenda yakashuhudiwa. Mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu Gerald Bombe ametaka wakazi kuchukua hatua mara moja wanapopewa ilani ya kuhama sehemu za mto Tana kiwango cha maji kitakapokaribia mita 4. Bombe ametoa tahadhari hiyo wakati wa matembezi ya kutoa hamasa kuhusu El Nino na umuhimu wa kutoa msaada kwa watakaoathirika.
Tunafanya mambo ya walk tuweze ku raise funds ya kuweza kusaidia kwa uchache chochote kitakachotokea, ili wakati kimeumana, tunajua kabla tusaidiwe kutoka nje, tuko na kafandi kidogo ambao tunaweza kusaidika. Tusaidie watu wetu wale ambao mara nyingi wanaathirika na mambo ya floods. Mara hii hata kama athari zile zitakuja zisiwe zimeumiza watu. Sisi tuna monitor maji. Sasa ile tukiwaambia maji madogo yamefika 4 meters, wakati tunawaambia maji yamefika 4 meters, Tana River saa hiyo lazima tuchunge. Wale ambao hasa wako karibu na mto, wale wanalima karibu na mto, wale wako na mashamba, tafadhali mjitayarishe. Kisha wale ambao mmelima, saa hii mjue kwamba chochote kinachoendelea katika shamba yenu, mjue mafuriko yatakuja. Kwa hivyo mjiandae kwamba saa ile tutatangaza kwamba maji madogo yamefika 4 meters hapo Garissa, wewe ujue ile chakula yako ambao umejaribu kulima isije ikaharibika vibaya. Mjue mtaweka wapi, mtachunga vipi. Na wale wa mifugo pia mjihadhari.
Kwa upande wake, msaidizi wa kamishna kwenye Tana River Peter Ole Masaa amekiri kuhusu uwezekano wa madhara ya mafuriko kukumba Tana River kutokana na kuwa sehemu tambarare, huku akibaini kwamba serikali imeshatambua maeneo salama itakayohamishia raia wake endapo mafuriko yatajiri.
Kama kawaida tunajua Tana River ni kati ya zile ambazo huwa zinaathirika sana na maneno ya mafuriko, kwa sababu eneo ni tambarare na ikinyesha maji hulala na haitembei sana, na pia maji ya mto River Tana pia ina overflow, inatoka kwa mkondo wake na kuingia kwa sehemu ya mashamba na familia mahali watu wanakoishi. Kwa hivyo huwa ni inaleta, iko na hatari sana. Kwa hivyo ujumbe letu muhimu ilikuwa ni kutembea kujulisha wana Tana River ya kwamba wajihadhari sana kwa sababu ya haya. Walisema El Nino itaanza mwezi huu wa 10. Tumeshawaambia watu hivyo, kwa hivyo hatujapumzika, tumeshaeneza hiyo ujumbe na tunaendelea pia kueneza huo ujumbe. Yes, lakini tumeshatambua sehemu zote, biite Tana Delta, ikue Garsen, ikue Galole, ikue Bura, ikue Madogo, Mbalambala na sehemu zingine huku juu, tumeshazitambua mahali zote ambazo ziko sawa kwa watu wetu, ambapo in case of imefanyika mafuriko fulani, ni wapi tutakimbilia na watu wetu tutapeleka wapi.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.